Ndugu zangu wananchi wa Zanzibar, nchi yenu hii nzuri sana inaongozwa kwa kiwango kikubwa, uchumi wake unategemea kwa kiwango kikubwa maeneo mawili tu, bandari na uwanja wa ndege. Haya ndiyo maeneo muhimu, nguzo za uchumi wa Zanzibar, kwa sababu theluthi mbili, yaani mbili ya tatu ya uchumi wa nchi yenu unategemea biashara na utalii. Kwa hiyo kama vyombo hivi ambavyo ndio vinawezesha biashara na utalii kufanya kazi havifanyi kazi kwa ufanisi, vinafanya kazi bila kufuata sheria na kujali hali ya watu, kwa vyovyote vile lazima gharama za maisha ziwe juu. Na ndio maana leo wananchi wa Zanzibar wanalalamika kuhusu bei za vyakula. Ndio maana leo wananchi wa Zanzibar mnalalamika kuhusu gharama za maisha. Mnalalamika kwa sababu bandari ya Zanzibar sio tu hakuna uwekezaji mpya katika miaka 60, lakini pili, bandari ya Zanzibar haiendeshwi kwa ufanisi. Leo hii mfanyabiashara anayepeleka bidhaa kontena la futi 40 kwenye maeneo yoyote ya Afrika, gharama za kontena bandarini ni dola 2,000 wastani. Lakini mtu huyo huyo akija bandari ya Zanzibar, gharama za container, yani freight charges wanasema kwa Kiingereza, ni zaidi ya dola 7,000, zaidi ya mara tatu. Ukienda bandari ya Dar es Salaam, kontena hilo hilo ambalo gharama zake ni dola 7,000 Zanzibar, bandari ya Dar es Salaam ni kama dola 1,600, 1,700. Ndio maana biashara inahama inakwenda bandari zingine, haibaki bandari ya Zanzibar. Na ndio maana bidhaa zinapokuja Zanzibar mpaka zinaondolewa kuja kwenu wananchi, iwe ni chakula au bidhaa nyingine yeyote, bei inakuwa ni kubwa zaidi kuliko maeneo mengine kwa sababu ya gharama za uendeshaji wa bandari ya Zanzibar. Lakini pili, inakuwaje nchi ambayo ni visiwa, ambayo inategemea biashara, iweze kukaa miaka 60 bila uwekezaji wowote mkubwa kwenye bandari? Mmeelezwa hapa na makamu wa kwanza juhudi ambazo zilifanyika, lakini kwa kuwa Zanzibar haina mamlaka kamili kwenye mambo ambayo inastahiki kuwa na mamlaka kamili, Zanzibar ikakosa fedha za kuweza kujenga bandari. Bandari ya kuifanya Zanzibar iweze kuendesha shughuli zake za biashara kwa mazingira yake. Na ndio maana ukitazama dira ya ACT Wazalendo, tunataka Zanzibar iwe ni kituo kikuu cha biashara na huduma katika eneo la maziwa makuu, yaani trade and logistic hub. CCM miaka 60 wameshindwa kufanya jambo hilo. Nchi ambazo zimepata uhuru baadaye, zimepata madaraka ya kujiendesha baadaye, zimeweza kugeuza nchi zao kuwa vituo vya biashara, lakini Zanzibar iko pale pale. Lakini licha ya kutokuwa na bandari mpya, Vile vile bandari yenyewe iliyopo haiendeshwi vizuri. Kuna watu wachache wanaitumia bandari kwa faida zao, kwa sababu ni wakubwa au ni marafiki wa wakubwa au wanafahamiana na wakubwa. Leo hii tunatoa wito kwa Rais wa Zanzibar, kama kweli ana mapenzi ya dhati na wananchi wa Zanzibar, kama kweli inamuuma, maana nimemuona anatembea tembea kwenye maduka kukagua bei za vyakula. Kama kweli bei za vyakula zinamuumiza, avunjilie mbali bodi ya bandari ya Zanzibar, aondoe management ya bandari ya Zanzibar, watafutwe Wazanzibari wenye uwezo wa kuiendesha bandari ile iweze, kwa mazingira yayo hayo yaliyopo, Zanzibar inaweza kuwa kituo cha biashara na usafirishaji. Na nimesikia fununu kwamba bandari yenu yote inakwenda kukodishwa, inakwenda kukodishwa kwa kampuni kutoka Abu Dhabi. Bandari yote, badala ya CCM kuwaza kujenga bandari mpya, na ndio walivyoahidi. Si waliahidi hayo? Si walisema watajenga bandari mpya, alafu ile bandari ya Zanzibar itakuwa bandari ya utalii? Si ndio walisema hivyo? Hizi hadithi za kukodisha hiyo bandari mlioikuta zinatoka wapi? Kwa nini kama kuna wawekezaji wenye fedha zao wanataka kuwekeza ndani ya Zanzibar wasiende kujenga bandari mpya kubwa itakayoifanya Zanzibar kuwa hiyo trade and logistic hub? Serikali ya Zanzibar iwe makini na maamuzi inayoyafanya, kwa sababu inaweza ikajikuta inaingiza Zanzibar kwenye madhara makubwa zaidi na kupoteza nafasi ya kijiografia ya Zanzibar kuendesha uchumi wa biashara na uchumi wa bandari na usafirishaji katika eneo la maziwa makuu. Hali ni hiyo hiyo kwenye uwanja wa ndege wa Zanzibar. Maana nimewaambia nyinyi theluthi mbili, yani 2 ya 3 ya uchumi wenu unategemea vitu viwili: biashara na utalii. Biashara ni bandari kwa kiwango kikubwa na uwanja pia. Utalii ni uwanja wa ndege kwa kiwango kikubwa na bandari pia, sababu kuna ma cruise ships na kadhalika. Mambo yanayofanyika bandari ya Zanzibar yanaumiza, yanayofanyika uwanja wa ndege wa Zanzibar, na mzee Duni amegusia hapa kidogo, yanaumiza zaidi kuliko hata hayo ya bandari. Mmetumia muda mrefu sana kujenga uwanja wa ndege mpya wa Aman Karume pale, wa Abeid Aman Karume. Mabilioni ya fedha yametumika. Mmejenga terminal namba 3, imekwisha. Mnaenda kuchukua kampuni kutoka nje kuja kuiendesha ile airport. Lakini si tu mnachukua kampuni kutoka nje kuja kufanya ushindani na wandani ili huduma ziwe bora, bali mnakuja kuondoa wale waliokuwepo wasiendeleze kazi pale bandarini. Ajira za Wazanzibari zaidi ya 200 zimepotea. Hali yenu nyinyi ya demografia, Mzanzibari mmoja mwenye kazi anahudumia watu 9 nyuma. Ukizungumzia watu 200 kupoteza kazi, maana yake umeharibu maisha ya zaidi ya watu 2000. Na sisi hatukatai ushindani.
Kama kuna kampuni ya kimataifa nzuri kubwa ina uwezo wa kuendesha uwanja wa ndege vizuri, walete washindane na wale waliowakuta. Wale waliowakuta wakiwa na huduma mbaya wataondoka tu. Kwa nini umpe upendeleo mtu mmoja dhidi ya wengine? Kwa nini umpe upendeleo mgeni dhidi ya Mzanzibari? Kwa nini? Na huyo mgeni wafanyakazi wanaowatumia ni wale wale waliokuwa wanaajiriwa na yale makampuni yaliyokuwepo. Kwa hajaja na kitu kipya. Hajaja na kitu kipya. Lakini pili, wananchi wa Nungwi, sheria za Jamhuri ya Muungano, sababu anga ni jambo la Muungano, na sheria zenu nyinyi hapa Zanzibar haziruhusu kampuni moja kuwa na monopoly, kuwa na ukiritimba kwenye eneo moja la biashara. Uwanja wa ndege wa Zanzibar imetengenezwa ukiritimba kwamba ile Terminal 3 itaendeshwa na kampuni moja tu, kinyume na sheria. Na sheria zinavunjwa, watu wanatazama. Sheria zinapaswa kuheshimiwa. Kama hamtaki kuziheshimu sheria, usizivunje. Nenda bungeni, nenda kwenye baraza la wawakilishi, kazibadilishe. Unapokuwa kiongozi wa nchi ukaruhusu sheria kuvunjwa, manake ni kwamba wewe ni kiongozi sio mwadilifu, ama kuna jambo lako ndani ya hiyo shughuli, au kuna jamaa zako ndani ya hiyo shughuli.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.